Hello mtazamaji wa Nguruka TV, moja kwa moja niko Kigoma. Kama unavyojua, ukifika eneo lolote lile lazima utakutana na taratibu, lakini pia utakutana na jamii ambazo zina utofauti wake. Niko Kigoma, tutazungumza kuhusu mambo ambayo yanaihusu Kigoma, lakini pia tutazungumza vitu ambavyo sio vya kawaida, huwezi kuvikuta sehemu nyingine yoyote. Leo nataka tuzungumze kuhusu kinywaji kimoja ambacho kinaitwa Kayababu, ambacho wanywaji wake watakuelezea namna ambavyo kinywaji hiki kinakuwa ni bora kwao, lakini pia namna ambavyo wao wanakichukulia kinywaji hiki. Brother, utajitambulisha jina lako afu utawaambia Wananguruka TV kinagaubaga kuhusu kinywaji hiki.
Kwa jina naitwa Mwita Chacha, ni mkazi wa Kigoma, lakini sio mkazi, ni mhamiaji. Lakini hichi kinywaji kina utofauti fulani au kuleta asili fulani. Kinywaji hichi kidogo kina upingazi kitu kimoja. Kinywaji hichi kinapingana na serikali cha kwanza. Hata wenye maduka wakiuza wanakuja kukamatwa na serikali, TRA, manispaa, kuja kwa sababu hakijaruhusiwa kuuziwa hapa Tanzania na kwa mkoa wetu wa Kigoma. Kwa ajili ya mkoa wetu wa Kigoma, si kinywaji tunakipenda sana na kinatupa hata tukitoka kufanya kazi tumechoka, tunarudi nyumbani mausiku kulala kupumzika, tukinywa kinywaji kinatuchangamsha, mishipa inakuwa vizuri na tunajisikia vizuri. Lakini kwa serikali tulikuwa tunaomba hichi kinywaji kipitishe basi, hata wenye makampuni, wenye viwanda, pia mameneja wajaribu kufikiria hili swala, hichi kinywaji kiuzwe kwa halali, maana wananchi wengi wanakipenda sana.
Unafikiri kwa nini watu wengi wanapenda sana hiki kinywaji?
Hichi kinywaji wanakipenda sana, sio kwa mimi, labda unajua kila binadamu ana mwili wake na ana damu yake, anajisikia tofauti na hali anayojisikia yeye. Lakini hichi kinywaji hata kama ukiwa umechoka, ukiwa umetoka kazi ngumu ngumu, kinywaji akileweshi, akina kama sio kama pombe au labda bange, lakini hichi kinywaji kama soda, labda hata kama energy, ukinywa hichi kinywaji unajisikia vizuri na unalala usingizi msiku mzuri kabisa yani.
Wanasema kwamba kinywaji hiki kinaongeza nguvu za kiume, unakoenda kwenye tendo unakuwa uko imara zaidi na ukiwa haujanywa kinywaji hiki.
Hii unavyosema hivyo ni kwamba labda kila mtu ana akili zake na kila mtu ana hisia zake. Lakini kuna vinywaji vingi ambazo unaweza hata pombe unaweza ukanywa ukajisikia hamu ya mwanamke na ukafanya vizuri, lakini hichi kinywaji kila mtu ana imani yake. Lakini hichi kinywaji ukinywa ni tofauti unavyofikiria wewe, lakini ukiwa na imani kama hicho kinywaji ukinywa unaweza ukaingia kwenye tendo la fulani, itakuwa ni imani yako na utafanya vizuri.
Ila ukweli upo kwamba ukweli ni hivyo kwamba ukinywa hiki kinywaji unakuwa vizuri kitandani.
Ndio maana yake.
Sasa wewe ni mtumiaji wa kinywaji hiki.
Ndio.
Unapokitumia huwa unakuwa unajihisi vipi tofauti na ukiwa haujakitumia?
Nikiwa labda kama sijakutumia na ambavyo nikivitumia labda hichi kinywaji ni tofauti. Utofauti wako unakuja kitu hicho kimoja. Utofauti wako unakuja kama labda nikiwa labda namna tendo la ndoa, ni kinywaji ni imani. Nikiwa bana imani yangu bana imeelekeza ni kinywaji nikinywa ndio tendo la ndoa litaendelea vizuri. Na hiyo ni sahihi. Na watu wengi ndivyo hata wakitumia ni sahihi.
Nikushukuru sana.
Ndio, asante.
Utajitambulisha jina lako alafu then utazungumzia kinagaubaga kuhusu hii kitu.
Mi kwa majina naitwa Baraka Wilson Ziguye, ni mkazi wa Kigoma mjini. Mimi hususa kwenye upande wa kitu ambacho kinaitwa Kabayagu, mimi binafsi siamini kwamba kinaongeza nguvu za kiume, ila isipokuwa Watanzania wengi na vijana wengi tumekosa ile tendo la hamu ya ndoa kwa sababu ya vitu ambavyo tunavila havistahili kwenye mwili. Hiyo Kabayagu imekuja juzi. Je, kabla haijaja vijana tulikuwa tunaishije? Wazee walikuwa wanaishije? Kwa mimi siamini kwamba inaongeza nguvu kwenye tendo la ndoa.
Wewe ushawahi kuitumia?
Nishawahi kutumia, ndio.
Ulihisi tofauti yoyote ambavyo ulitumia na ukiwa hujatumia wakati unafanya tendo la ndoa?
Mimi sikuona tofauti yoyote kwa sababu mimi nilikunywa nimehisi kama ni soda tu. Yaani ina nguvu kama soda kwa sababu binadamu wengi tuna grupu mengi ya damu. Kuna mwenye O, kuna B, kuna A, kuna ngapi. Ushaelewa? Kwa hiyo inategemea na damu yako ina changamoto gani ya kuweza kupokea ile Kabayagu, kwamba iweze kukusaidia kwenye mambo ambayo unahisi yanaweza akafanyika kupitia Kabayagu.
Unafikiri kwa nini sasa watu wengi wanaipenda hiki kinywaji cha Kayabagu?
Ukipenda ni sawa, ndio maana sikatai. Kila mmoja ana mapokeo yake kupitia damu yake kwenye mwili wake. Kwa mimi siwezi nikazungumzia chochote, sababu mimi nilivyokunywa, mimi mwenyewe niliamini kwamba inaweza kuwa na nguvu za kwenye tendo la hamu ya ndoa, lakini sasa kwangu binafsi sikupata majibu yoyote.
Na labda kwa wanywaji kuna madhara yote ambayo wameyapata wanaokunywa kinywaji mpaka ifikie hatua kwamba hakiwezi kuuzwa tu kawaida?
Akuuzwa kinaweza kikauzwa, ila hakina TBS, yani mamlaka ya udhibitishaji wa ubora, ina maana hamna. Kwanza kinaingia kwa njia ya magendo. Kingekuwa kinaingia kwa njia ambayo ni halali, pia hata serikali ingetambua.
Lakini hamna ambaye ashawahi kupata madhara kwa kutumia kinywaji hiki?
Hamna madhara yoyote.
Okay. Nakushukuru sana.
Haya, poa, nashukuru.
Mambo vipi brother?
Poa ndugu yangu.
Kwa majina utajitambulisha na uambie watazamaji hasa wewe unaelewa nini kuhusu kinywaji hiki?
Ndio. Kinywaji cha Kayabagu. Ase bwana, mimi naitwa Hasani Hussein Saidi, ni mkazi wa Kigoma mjini. Kayabagu inatusaidia sisi vijana. Kwa sababu kwanza ukiinywa kuna hali utasikia tofauti katika mwili, sawa? Lazima kwanza utasikia nguvu au mishipa ya uume inafanyaje? Inatanuka. Na kweli kila mmoja ana damu yake. Lakini zile ziko grupu mbili. Kuna Kayabagu namba 1, kuna Kayabagu namba 2. Kwa hiyo namba 1 unaweza kukaa kileleni hata kwa muda wa nusu saa, saa nzima, saa moja na nusu unafanya kazi. Ndio maana unakuta vijana wengi wanaipendelea Kayabagu. Lakini hii namba 2 watu wanatumia kama kinywaji, kama starehe, labda kutoa, kusafisha ini, figo, kutokana na yenyewe inavyojielezea.
Hii kinywaji ni mchanganyiko wa vitu gani na gani? Vitu gani ambavyo vinatengeneza hii?
Yaani mimi hasa mule ukinywa ile pale unasikia ladha kubwa, unasikia ni ladha ya tangawizi. Ila kuna nyingine inatengenezwa kupitia matunda, nanasi, sawa? Nyingine inatengenezwa kupitia asali.
Kwa hiyo hii kinywaji kimegawanyika katika makundi tofauti tofauti.
Aha, katika makundi tofauti tofauti.
Kuna ambavyo vinalewesha.
Haileweshi wala haina kilevi. Ila ukinywa wewe mwenyewe lazima ujisikie katika kimwili, yani kimaumbile yako lazima utasikia ukikaa baada ya nusu saa. Kwanza mwili utataka kunywa maji mengi sana. Umeelewa? Utakunywa maji zaidi ya lita. Pili utasikia wewe mwenyewe hamu ya tendo la ndoa linafanyaje? Linakuja. Hiyo lazima itokee.
Kwa hiyo ni kweli ile dhana kwamba hiki kinywaji kinaongeza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kinaongeza muda wa kukaa kwenye tendo.
Hamu ya tendo la ndoa lazima uwe nayo, na pia inaongeza movement, yani ile nguvu lazima uwe nayo. Kwa sababu kama ulikuwa unatumia nusu saa, lazima utatumia saa nzima au saa na zaidi.
Ese, nikwambie tu wewe ambaye unakosa nguvu za kiume, kuna kinywaji kinaitwaje hiki?
Akayabagu.
Akayabagu. Unaweza ukafika maeneo ya Kigoma mimi mwenyewe nimeshangaa, nimesikia story hizo kwamba hiki kinywaji kinaongeza nguvu. Sijaribu kunywa na mimi nitajaribu nione kama kweli lakini hakileweshi.
Kayabagu haieleweshi.
Nikushukuru sana brother.
Poa sana.